Unaambiwa Wizara ya Afya imewaonya waganga wa tiba ya asili pamoja na wahubiri wa Injili kuacha kung'ang'ania wagonjwa wanaofika kwao wakiwa hoi. Badala yake wanastahili wapatiwe rufani haraka kwenda kupata huduma zaidi za tiba. Wale waganga na wahubiri,
Eh.
Ehe.
Ehe.
wagonjwa wakienda nyumbani kwao au kwenye makanisa yao
Ehe. Eh.
Ehe.
wanawang'ang'ania, yani mtu anakumbatia wagonjwa,
Hii
Eh.
usiondoke.
Washakuwa maututi hao.
Usiondoke kwa sababu tunaelewa hawatakiwi.
Hawawaachi wakarudi wakaenda hospitali,
Ukienda kwa mganga wa kienyeji utasikia kuna mzee anasema kilichoenda kwa mganga
hakirudi,
Hakirudi.
akirudi, ndio anafanya hadi kwa watu. Unajua
Na mtu hali yake mbaya bado anamng'ang'ania.
no, hata akiwa hali mbaya, mtu kwa mganga wa kienyeji anaenda na vipochopocho. Unaenda
Ndio.
na kwamba unamwacha hapa.
unasikia lete kuku ya bluu. Sasa wanatakiwa kuruhusu wagonjwa wanaoenda kwenye uko kwa waganga wa kienyeji au kwenye makanisa, hawa wahubiri pamoja na waganga wa kienyeji waruhusuni hawa watu waende polisi, eti polisi, waende hospitali.
Ndio, ndio, ndio.
Umeelewa mwana wangu? Unajua, ngoja niwaambie kitu. Waganga wa kienyeji ukiachilia mbali malipo wanayopata kwenye kutibu, lakini huwa ndio maana unaona ukipita karibu na nyumba ya mganga wa kienyeji wanakuwaga hawana huwezi kuona vitu vizuri, lakini afya.
Ndio. Eh.
Watoto wa waganga mashavu, vitoto vyeusi lakini shavu dodo, yani unakuta akana shati katoto lakini vipingili shingo inajua
Shavu limetoka bila mafundo
na vipigili pigili.
Kana nuru,
mafundo
hizo ni kuku
chakula ni cha kutosha. Eh.
tena za kienyeji yenyewe.
kuku ya kienyeji na yenye afya. Hamna mtu anapeleka kuku dhaifu kwa mganga wa kienyeji.
Ndio, ndio.
Sasa unaposema serikali, Wizara ya Afya, Mheshimiwa Ummy Mwalimu, mnaposema wawaachia wagonjwa, ni nyinyi mtapeleka kuku kwa mganga?
Eh. Eh. Kwa waganga.
Tunasawazisha.
Mmepanga kitengo ndani ya Wizara ya Afya cha kusupply chicken. Lazima Wizara ya Afya kabla ya kutoa haya maamuzi mengine ianzishe program inaitwa
Ndio. Chicken supplier.
Chicken Supplier in which doctors and preachers.
Supplier.
We.
Kwa sababu ujue mganga pia hana tatizo. Wenye tatizo ni wale wa mwanzo ambao tayari wameona huu ugonjwa huu si wa kwenda hospitali.
Sio wa hospitali.
Wao wenyewe ndo wana tatizo, kwa sababu mpaka wanafika kwa mganga, wao wenyewe pengine wamehangaika hospitali vya kutosha, ama wameona huyu ndugu yetu amelogwa.
Yes.
Hapo ndo shughuli inapoanzia kwenda kumwambia tumtoe hapa tumpeleke hospitali, na wao wanaona kwamba atapata matatizo.
Na kitu kingine na kitu kingine ambacho hapa waziri na wizara hawajaelewa vizuri, wanasema hivi, waache kuwang'ang'ania wagonjwa wanaofika kwao wakiwa hoi, badala yake wanaostahili wapatiwe rufani haraka ya kwenda kupatiwa huduma zaidi ya tiba.
Eh.
Sasa ambacho wao wamesahau, wanafikiri wapatiwe rufaa kutoka kwa
Eh.
Kwa mganga.
waganga kwenda hospitalini, wakati kuja kwa mganga ndio wamepatiwa rufaa. Yani wamepatiwa rufaa ya kutoka hospitalini wamekuja
Wakuja kwa
Kuja kwa mganga.
kwa mganga.
mganga.
Wewe unataka watoke waende wapi?
Waende wapi tena?
Na mganga rufaa hiyo anaitoaje? Kwa sababu yeye pengine hana vithibitisho ama
Au ana fomu?
Au ameenda kwa
vielelezo.
Maana kupata rufani lazima kuna fomu
mhubiri.
Kuna fomu
ijazwe.
Lazima.
ijazwe.
Sasa mganga anajazaje fomu?
Hamna kwamba tumemrifaa baada ya kushindwa. Hamna mganga anashindwa kutibu.
Hata siku moja.
Hamna. Au mhubiri aseme eti Mungu wangu ameshindwa.
Nimeshindwa kumponya huyu.
Hapo hiyo hamna. Piga prayer.
Eh.
Utatoka, utatoka leo, utatoka.
Kandamiza.
Ugonjwa toka. Apumzishwe kidogo, sogeza
Kumbe malaria kali imepanda
Apumzike kidogo.
mwingine.
kichwani.
Tunapiga pia kwa mwingine. Sogeza na mwingine.
Pumzika kidogo.
Sogeza na mwingine. Sasa nani waziri anasema wahubiri na waganga wapeni rufaa wa watu waende hospitalini. Acheni kung'ang'ania wagonjwa.
Wataalamu wa tiba asili, hasa unapoona mambo yamesha kushindwa, kwa sababu unaweza ukahisi labda huyu anataka kupata kichaa, kumbe malaria imepanda kichwani.
Kuna vitu vimegoma.
Kichwani.
Umeelewa?
Unapozidi kukaa naye ndo malaria inazidi kupamba moto, kukolea, mwishowe
Kweli. Na ndio yale yale ya Kenya.
Picha linaisha.
amepoteza maisha.
Sasa yule ambaye ametoka hospitali watu wakasema hospitali hawaoni kitu, kiza kitupu, huyu mwamba anaumwa lakini hawajui ugonjwa gani. Umeelewa bwana? Ndo kaenda huku.
Hiyo sasa. Alafu kwanza siku hizi nimeona kuna mbinu.
Kwa hiyo atolewe tena huku arudishwe kule.